Walked there to Senator Ojienda and I asked him, these people came with you. Can you tell them to stop? To stop. Senator, were you able to stop them? They nearly killed my son. Let us be popular. Let us be truly popular. Be able to walk to a funeral alone. Let us be able to walk to funeral alone. I think popularity is like love. You can't buy it with money. You may get it with money, but it will be lust, not love.
Sijawahi ona mtu anasema ukweli kama MP waseme James Nyikal. James Nyikal ameambia seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda, umekuja kwa mazishi ya baba yangu aliaga, lakini ile njia umekuja nayo hapo kwa hii mazishi sio mzuri. Umekuja na vijana, yani goons. Umekuja na goons wengi sana, wameleta kelele, karibu wanapiga kijana yangu akufe. Wanataka kumaliza mtoto wa James Nyikal na wako kwa matanga ingine, wanamnyorosha viboko eh? Na ni matanga. Sasa karibu wafanye tena ikuwe matanga ya mjukuu na babu. ODM iliisha nguvu. Senator wa Kisumu saa hii hawezi tembea akiwa peke yake, kwa sababu James Nyikal anamwambia kama hii ni mazishi na wewe seneta unakuja kwa matanga na vijana, na mazishi ni mahali penye inafaa mtu akuja hata akiwa peke yake bila hata bodyguard. Mbona unakuja na vijana wanakuja kuleta kelele yenye haifai kwa matanga? Ati wamekuja sababu wamesikia James Orengo ako hapo anakuja na vijana eh? Ndio wamprotect. So James Nyikal ameambia seneta wa Kisumu, hata ukuwe na pesa, hata ukuwe na nini, kama haupendwi, haupendwi. Hata ukuwe na pesa ngapi, kama wananchi wamesema ni nyumbani, ni nyumbani. Kwa sababu seneta wa Kisumu mwenye anakuja ni MC. Anakuja MC anakuja kupeleka profesa nyumbani, kwa sababu profesa amekuwa profesa wa goons, sio profesa wa law. MC ule anasema wabebe, ndiye anakuja kuwa senator Kisumu. So James Nyikal, spirit ya baba imeamukia ndani yako. Nyorosha hawa watu na ukweli. Sisi tunajua uko Linda Mwananchi na hapo ndio uko.